Shinyanga mna bahati. Yaani nashindwa kuelezea hili, lakini tu mjue kwamba mna bahati. Mungu anawapenda sana. Mungu anawapenda sana. Kwa vitu kama hivi kuna watu wengine wanavitamani kuvipata, hawavipati. Na wengine wanavipata kwa gharama kubwa sana. Lakini watu wa Shinyanga Mungu amewapatia bure. Bure kabisa. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Jana nilikuwa naambia mada itakuwa ni magonjwa sugu na mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha ni vitu mbalimbali ambavyo ni magonjwa ambayo ni ya muda mrefu, magonjwa ambayo ni ya muda mrefu. Hata angalia magonjwa ambayo baadhi ambayo ni magonjwa ya muda mrefu ambayo tunajua tutapitia kwa haraka haraka, na tuwe makini, na tuwe makini tunapopitia magonjwa, tuwe makini kwa haraka haraka kwa sababu muda wetu umetuacha. Nadhani labda kesho ratiba yetu ikawa vizuri na imevurugika kwa sababu ya program mbalimbali. Na mimi sitaki niwachoshe sana, nataka niende tu kwa haraka. Magonjwa ya muda mrefu ni magonjwa sugu. Nashughulika na mada hizi ambazo kwa siku ya leo kwa dakika chache hizi. Ni magonjwa ya muda mrefu, uhitaji dawa za kila mara. Mtu anatumia dawa imekuwa kama chakula chake. Magonjwa kama shinikizo la damu la juu, kisukari, magonjwa ya moyo. Unajua mtu anaweza kuwa na shinikizo la juu la damu, kuna mwingine ana shida ya moyo lakini ana shida ya pressure kupanda. Yaani mtu anaumwa moyo lakini pressure yake haipandi, lakini ana shida ya moyo. Hapo kuna tofauti. Alafu kuna saratani. Kuna saratani aina 100. Katika saratani hizo zote aina 100 nyingi nyingi zinaua. Mtakuja kuangalia Marekani, hili ni gonjwa la pili linaloua Wamarekani wengi. Ni gonjwa la pili linaua Wamarekani wengi. Kansa ziko aina 100, kama jinsi ilivyo shida ya mifupa. Shida ya mifupa pia ipo aina 100. Shida ya mifupa ipo aina 100. Magonjwa kama magonjwa ya figo, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya moyo. Watu wamepanuka moyo kama asubuhi nilivyokuwa naelezea. Watu mioyo yao imepanuka, imepanuka. Hata pumping damu zenyewe zinakuwa zina shida, Moyo umepanuka, ushangaa moyo unapiga, Unapiga, unapiga. Unashangaa mtu umelala, unashangaa moyo wako unakuwa unapiga, hata unashindwa kuelewa ni kitu gani hiki. Niwaeleza kuhusiana na mafuta ambayo yanakuwa kwenye moyo, upande wa moyo. Moyo unakuwa unapiga kiasi kwamba ndivyo unavyopiga moyo wako ukiwa ndani hivi. Ni kwa sababu ya vyakula, umerundika vyakula vingi, kwa sababu unasema watu wengi wanatamani vile vya mdomoni vinavyofurahisha mdomo, lakini vinaathiri katika mwili wao. Sasa watu wanaotumia vyakula vya mafuta sana wanapata shida kama hiyo, wanapata shida hiyo ya moyo. Kwa moyo unakuwa unatanuka, unatanuka, wanashindwa kufanya kazi zao vizuri. Ukiambiwa ukahubiri, usimame tu kidogo hapo kuimba kwaya, unashangaa unachoka kwa mapema. Shida ya moyo tutaangalia huo katika siku ya leo. Kwa nini vyanzo vya magonjwa vinasababishwa na vitu gani? Shida za kisukari, shida za kisukari. Mbona siwezi kueleza kwa sababu hata dawa pia nimeshawaelekeza baadhi ya dawa. Shida za kisukari. Sikiliza, unajua jua hili ambalo Mungu alilitengeneza linaweza likasaidia mtu wa kisukari. Yaani hivi, kuna sukari ya aina mbili. Kuna sukari ya watoto na sukari ya watu wazima. Watoto wamezaliwa na sukari kwa sababu ya mama zao walikula vibaya. Wengine mama zao walikuwa wanavuta sigara, ambayo sigara moja inapunguza dakika 15 za kuishi binadamu. Sigara moja. Sasa kuna mama wanavuta sigara, mtoto yuko wapi? Tumboni. Unashangaa mtoto yuko tumboni. Mtoto tumboni anavutishwa sigara. Kile unachokula mama ndicho mtoto anakula tumboni. Unachokula tumboni. Na wengine kwa kula vibaya wanakunywa pombe. Wanakunywa pombe. Watoto wanapozaliwa, wanazaliwa watoto wana shida katika miili yao. Wana kisukari. Wana kisukari. Lakini pia kuna wale ambao watu wazima wamepata kisukari ukubwani kwa sababu ya mtindo wa maisha mbaya ambao nazungumzia hapa leo. Kama muda wangu mkiniruhusu kwa dakika hizi nilizozipanga, nitafika huko nilipokusudia kufika. Sasa sukari ya mtu mzima ikipanda, maana kuna nini? Sukari ikipanda kwa mtu mzima, maana yake kuna mwili kuna kitu kwa glycogen. Hii yani hata usipokunywa vitu vya sukari, mwili wako lazima ujitengenezee sukari yake ya asili, alafu kwa sababu sukari inachochea seli zako katika mwili.
Ili seli ifanye kazi. Kwa hiyo hii glycogen kazi yake inapandisha sukari yako hata kama usipokula sukari. Kwa sababu sukari unaipata katika vyakula vyakula vyote vina sukari. Wewe ukila mahindi, ugali wa mahindi una sukari. Ukila kila kitu kina sukari yake. Niwaambia asubuhi kwamba kama matunda yana sukari nyingi sana ambayo Mungu alitupatia mara ya kwanza, ambao chakula cha tano kitarudiwa wapi? Mbinguni. Kula matunda, kuna ule mti ndio chakula cha tano katika Biblia. Sasa ili ukitumia jua, ukiamka asubuhi ukiota jua hivi, mtu wa kisukari unaifanya ile glycogen, kwa sababu mtu ana kisukari, maana yake ile glycogen inapandisha tu sukari mwilini bila kukontroliwa na insulin ambayo imefeli. Kwa hiyo ukijianika juani hivi kwenye jua, unaifanya ile glycogen inayozalisha sukari, kwa sababu insulin imefeli, kwa hiyo inashusha uwezo wake. Hicho ndio Mungu alichotengeneza. Nitakuja kwenye somo lile la kanuni nane za afya ya binadamu. Siku yote nitakuja kuzungumzia hapo. Hapo ni sukari. Shida za uzazi, uvimbe katika kizazi. Kwa sababu ya mtindo mbaya wa maisha, watu wanapata shida za uzazi. Nimezungumzia hapa. Unajua kuonesha vitu ambavyo vinasababisha shida za uzazi vingine. Licha ya wanawake wanatumia vitu vibaya, vitu vya kupaka, mtu anatumia vitu vibaya vya kupaka usoni wakati mwingine, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo wanawake wanapenda kujipodoa podoa. Kuna paka katika miili yao. Ngoja kuonesha hapo mafuta fulani yanatengenezwa na kitu cha placenta. Shida za uzazi, uvimbe katika kizazi. Kuna wengine hapa kina mama wameshazoea kutumia vitu vya majira. Hey, wewe unatengeneza hormonal imbalance. Sijui nifanye niwape sehemu ya kina mama wote niwafundishe natural ya kujilinda huko. Lakini sikiliza kitu kimoja. Watu wengi wanaotumia vitu kama hivyo, ukubali homoni zako zinatofautiana. Mtu anayetumia vitu vya uzazi wa mpango sana, kuna mambo fulani ile appetite, kuna gonadotropin hormone, yani ile hamu fulani hivi ukiona kuna vitu fulani vinapungua, utaanza kusema, mbona mimi niko, yani mbona mimi niko kama, unashangaa kama mume wako kama kaka na dada vile, Kwa sababu umetumia vitu kama vile. Hiyo inafanya hormonal imbalance. Na watu wengine ukitumia hivyo, ikikunoa kupata shida ya uvimbe kwenye mfuko wa mayai, una bahati sana, kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Labda diet yako, chakula chako kiwe vizuri sana. Lakini unatumia uzazi wa mpango, lakini vyakula vyako unakula vibaya, unazidi kulisha, unakula vitu vya mafuta, inaziba mirija. Unashangaa mtu anakaa, nimwambia asubuhi hapa, unashangaa kuna mtu anakaa hapa, anashangaa anakaa anasikia vitu chichichichi vinatembea kwenye tumbo, vinakaa vinatembea, vinatoka huku kuja huku. Cha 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 cha. Anasema labda hii ni mchango huu. Mwanamke anasema nini mchango? Wewe unachukua mayai, kuna kitu cha yellow foods, kuna maji maji yanajaa katika mifuko ya mayai kwa pembeni huko, yanatengeneza kitu cha yellow foods. Alafu wadudu wanazaliana mle. Wanapotembea, wanapokuja hivi, unasikia wanatafuta msosi, alafu wanarudi kwenye kifuko chao wanatulia mle. Nitawaambia nini cha kufanya, nitawaambia kuna kitu cha sit basin cha kukalia, alafu unajiosha utakuwa vizuri, uvimbe unatoka na jinsi. Nitakuja kufundisha somo la kujikana na kujihudumia mwenyewe kwa shida kama hizi. Kansa niwaambia na Uganda 200 kila siku watu wanakufa kwa sababu ya kansa. Kwa sababu ya vitu vinavyotumia parabens na vitu mbalimbali hivi. Vinasababisha kansa katika mwili. Kansa. Kuna wanawake wanaotumia vitu hivi. Hivi vitu. Kuna wengine wanatumia, niwaambia hivi vitu placenta. Ukisikia hii placenta, ukiona mafuta yote ukiona ingredient yameandikwa placenta, haya ni hatari. Haya yanatengenezwa na hormone inaitwa placenta, yani hormone ya kwenye placenta ni ile mama kama mzazi akijifungua anaiachaga nyuma, inaitwa kondo. Sasa na wanyama pia waga wanaacha hivyo kama binadamu. Sasa hawa wazalishaji mahospitali katika mataifa mengine ndio kiwanda cha watu kutengeneza mafuta. Kuna viwanda katika mataifa mengine ambao wanatumia kutengeneza mafuta, haya mafuta ya placenta. Kwa hiyo kuna mahospitali ambayo wenyewe kazi yao na vitu mbalimbali. Hiyo ni mataifa mengine. Sasa unaletewa wewe hapa alafu unaona mafuta. Nimesema hivyo kwa sababu ninawalinda watu hapa, kwa sababu Mungu amenileta hapa ili niwatahadharishe. Watu wanatumia vitu ambavyo hawajui. Hii placenta, ukiona kitu kimeandikwa placenta unajua ni hatari. Ni kondo la nyuma. Kwa maana yake nini? Kama binti akijipaka mafuta, si anaingia katika siku zake. Hey, anashangaa anapata maumivu makali. Kwa sababu gani? Hii hormone ina sense, inajua ni wakati wa kujifungua. Kwa sababu hii inachukuliwa wakati Mama anajifungua unyama anajifungua. Kwa hiyo huyu binti atafili maumivu kama ya mama anaenda kujifungua. Ndio kazi ya hiyo. Sasa mwanamke, binti analalamika, mbona nikiingia naumia maumivu, kwa sababu kuna mafuta fulani aliyatumia pasipo kujua yana kitu inaitwa hormone ya placenta. Hizo shida kama hizo. So vitu mbalimbali, vitu mbalimbali. Kwa mtindo wa maisha, vitu kama hivyo, lazima tufahamu mtindo wa maisha. Visawishi vya mtindo wa maisha, wakati mwingine magonjwa sugu yanasababishwa na vitu mbalimbali, kama kwa mfano umri. Zaburi 90:10, hapo Biblia inazungumzia kuhusiana na miaka yetu. Ukiwa na nguvu ni miaka 70, au Mungu alitoa umri wako. Unajua mtu wa miaka 50 ni tofauti na kijana wa miaka 30 hivi. Matokeo mengi ya watu wa shida ya magonjwa kama moyo. Kwa hivyo kijana kila vyakula kama vya nyama, sasa hivi hataona taabu kidogo hadi atakapofikisha miaka kuanzia 45 50 hivi, kwa sababu joto la mwili linashuka asilimia 15. Ndio unapata matokeo. Sasa hivi anaenda kalinga tu, anaenda popote. Akifika miaka hiyo joto la mwili linashuka. Kwa hiyo mafuta yanaleta shida. So umri pia, umri, lakini pia mtindo wa maisha, mtindo wa maisha pia unasababisha magonjwa. Historia ya familia, historia ya familia. Lakini japo hii sio mada sana. Kwa mfano historia ya familia, unakuta familia nzima kisukari, kisukari, kisukari. Na huyu mtoto anayezaliwa anakuja na mtindo wa babu yake, kizababu yake, mtindo wa chakula vile vile alivyokuwa anakula babu yake. Huyu mtoto lazima naye apate hivyo hivyo anafuata. Lakini mtoto akichange lifestyle apate shida hizo za ukoo wao. Umenipata hapo? Kama umenipata? Umenipata? Kama babu yako alikuwa kisukari, usitegemee kwamba wewe ukichange lifestyle yako utapata kisukari pia. Hapana. Hautapata kisukari tena. Historia ya familia, vitu kama hivyo vinachangia mtindo wa maisha na vitu mbalimbali. Mtindo usiofaa wa maisha ni kama vitu vifuatavyo: ulaji usiofaa, ulaji usiofaa, ukosefu wa mazoezi, matumizi mabaya ya chumvi, ulaji wa chumvi. Watu wengi hapa wa chumvi. Sikiliza, wa chumvi, hizi chumvi unazotumia za madukani za madini kama matatu. Mimi ukija kwangu madini nitakao kupatia ni chumvi, hata hapa ninayo nadhani. Kama mtu hajakuja kuona nitaonesha. Chumvi na madini 83. Hizi chumvi za mawe unazoziona madukani hizi, kama ukiweza kuzichukua na ukazisaga vizuri, ukizitengeneza, ukitengeneza ukatumia kama kwenye chakula chako, ni nzuri sana. Ina madini mengi tofauti na hivi unavyovitumia tumia hivi madini haya. Naona kwa mabaya ya chumvi. Chumvi kwa mtu wa shida ya moyo ni mbaya kwa yule ambaye ameshaanza kutumia vidonge. Lakini kwa yule ambaye hajatumia vidonge, chumvi sio mbaya kwa pressure kupanda. Kwa sababu ukinywa vidonge, ukinywa chumvi itapandisha pressure yako juu. Ndio hivyo. Na mtu ambaye ana pressure kushuka, ukimpa chumvi inapanda. Lakini kwa mtu ambaye hajaanza kutumia vidonge, ukimpatia chumvi akiunga chakula chako sio mbaya, haimwasi chochote. Sasa kuna siri hapa. Siko kwa mtindo wa maisha hapo, matumizi mabaya ya chumvi, lakini ulaji wa uvutaji wa sigara. Hizi nimeshazungumzia sigara moja na shida inapunguza dakika 15 za kuishi kwa binadamu. Kingine ni unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe nitawafundisha kesho, mlaji na mnywaji wa pombe ni nani. Hilo ni somo linalotoa machozi watu. Somo la ajabu. Msongo wa mawazo hizo. Kwa watu wengine nimeangalia kwenye mashine, nilikuwa naangalia watu, ukuta mtu anawaza sana, anafikiria sana. Anawaza sana, anafikiria sana. Stress na vitu mbalimbali. Ulaji usiofaa, vitu kama hivyo inaathiri mwili. Kwa maisha mazuri ni ulaji unaofaa vizuri, ulaji unaofaa, kuzingatia mazoezi ya mwili, kuwa na uzito sahihi, kuacha pombe kabisa, acha pombe, kuacha kuvuta sigara, kutafuta suluhisho la msongo wa mawazo. Hii ndio Mungu anapenda, hii ndio Mungu anapenda, hii vitu Mungu anapenda. Siwezi kufunza kwa saizi hii, lakini hii ni kitu cha BMI, ili kujua kama uzito wako umeongezeka au umepungua. Yaani ukichukua urefu wako ukigawanya kwa ukichukua uzito ukigawanya kwa urefu wako ukizidisha mara mbili, ukizidisha mara mbili alafu ukagawanya urefu na ukizidisha mara mbili alafu unagawanya. Ukishagawanya sasa, ukishagawanya ukiona kuanzia 19, 19 na kufika mpaka 25, hiyo unakuwa underweight hadi 25, kwanza hadi 25 underweight.
19 mpaka 25. Lakini ukifikisha 25 kupanda juu unakuwa ni overweight. Ukifikisha 25 unakuwa ni mtu ambaye una obesity, unene wa kupindukia. Hiyo ni BMI. Hiyo unaenda kupimwa hospitali, inaitwa body mass index. Hiyo inachukuliwa hospitali. Ndio hiyo formula yake hiyo. Hiyo formula yake. Vitu kama hivyo ulaji. Unaona vitu kama hivi? Shape gani ambayo ni nzuri kati ya hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne? Ipi? Ya kwanza. Hii ya kwanza iko vizuri. Imeenda yani mtu ameenda amepiga hivi. Ya mwisho, si ndio? Mungu awabariki sana. Hiyo ndio shape. Ukiona shape yako unaweza kuna kitambi fulani hivi, kuna shida fulani. Utumbo wako umeongeza size. Kwa hiyo lazima ufanyie huduma fulani. Ulaji unaofaa unazingatia vitu fulani, mchanganyiko wa chakula, kiasi sahihi, ukamilifu wa virutubisho, kuzingatia muda wa kula. Sasa nakuja hapa nielezee kitu fulani hapa. Mchanganyiko wa vyakula, unachanganya vyakula vyako kwa sababu kama kula maharage ya tofauti tofauti, unabadilisha maharage tofauti tofauti, mboga za majani, matunda, unakuwa unabadilisha, unakula, inasaidia sana. Lakini kitu kingine kiasi, usile ugali kama wote eti peke yako jamani. Ugali wote unaweza ukachumbania na nini peke yako. Kuna watu wanamaliza hapa. Nionyeshe jana video ya mtu anayekula hivyo, si ndio? Nionyesha ukamilifu wa virutubisho. Lazima waangalie virutubisho vyako viwe vizuri. Alafu muda wa kuzingatia muda wa chakula. Kuna watu wanafeli hapo, wanapata shida muda wa chakula hii. Watu wengi wanapata shida sana. Muda wa chakula. Waniangalie dakika zangu zimebaki ngapi? Sasa tunafukuzana hapa. Dakika zangu zimebaki 5. Muda wa chakula. Tunafukuzana hapa, watu wanapata shida vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo. Yaani kuna mtu hapa ana muda wa kula. Ana muda wa kula. Kwa hiyo anapata shida ya hii asidi inamuunguza katika tumbo lake. Kwa sababu ana muda wa kula. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaonyeshe kwanza hiyo. Umeona hiyo kitu? Kwamba hiyo ni asidi inakuwa tumboni. Sasa hiyo kazi yake ni kuua virus na bakteria katika tumbo unapokula chakula. Yaani Mungu alipotengeneza mwili wetu wa binadamu, hauna kitu cha kula mdomoni alafu kenda bila kukontroliwa, bila kuuliwa na virus na bakteria kwenye chakula ulichokula. Hakipo. Na kwenye tumbo kuna asidi kali. Asidi kali. Sasa kazi ya hiyo asidi, unapokuwa umekula chakula kwa mtoto mdogo inazalishwa lita 1.5 kila siku ya gastric juice. Lakini kwa mtu mzima inazalishwa lita 2.5 kwa mtu mzima. Sasa kazi ya hiyo asidi ni kufanyeje? Ukila kwa mfano michembe yako au viazi, ukila umeshiba, si ndio? Ukisha kula, ikifika tumboni inaua virus na bakteria. Ukishiba umefanya vizuri. Ukipita barabarani ukaona vikaranga au mwindi, ukachukua mwindi ukanunua au ukabukia mdomoni kwa muda ambao hujaupangilia chakula, inafanyeje? Unapokula inajua chakula kingine kinakuja, kwa sababu ina sense unapotafuta mdomoni, chakula kingine inazalishwa. Inapozalishwa inakuta punje 30 za karanga au punje 10 za mahindi, alafu yenyewe sema iko nusu lita, inayobaki yote inaunguza ukuta wa tumbo. Utumbo unakuwa na vidonda. H. pylori au wadudu wa asasi, unawasikia asasi wanautiana pale. Lakini hii asidi ina tabia mbaya. Ukiwa umefunga kama leo umefunga, haizalishwi toka asubuhi, haikuzalishwa. Kwa sababu gani? Haukuweka kitu chochote mdomoni. Lakini mtu yoyote muda katikati pale angechukua karatasi alafu kama mdomoni hivi akafanya nga nga, inazalishwa. Yaani ukiweka karatasi mdomoni alafu usimeze, unapotafuna tu meno yakikusana, inajua chakula chakula chakula. Kwa sababu Mungu alitengeneza automatic katika tumbo kwa ajili ya kuua virus na bakteria kwenye tumbo. Na ina sense unapotafuna, sio unapokunywa. Ukinywa maji utafuni. Lakini ukila chakula ukimega, inajua kuna chakula bana, inamwaga kwenye tumbo. Unakuta vimatemate. Watoto mwakataze mashuleni, wala walimu mwape somo wanafunzi mashuleni kwenu. Mwambie waache kuchezea vikaratasi midomoni.
Watu wengi wanahangaika matumbo kwa sababu ya hivyo ulaji huo. Na watu wazima hapa mna vidonda vya tumbo. Sasa sikiliza, mpaka hapo hivi hamna mtu ana vidonda vya tumbo hapo kweli? Unaweza kaishi nao zaidi ya miaka 10 alafu hujui. Kuna kipindi ulikula tu hivyo, unapata vidonda vya tumbo.